Mkazi wa Masaki na mfanyabiashara Riziki Shaweji na wenzake sita wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakidaiwa kuingiza sampuli za dawa za kulevya aina ya Mitragyna Speciosa zenye uzito wa kilo 11.596. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Eric Davies mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga. Mbali na Shaweji, wengine ni Andrew Nyembe, Mariam Ngatila, Ramadhani Saidi, mfanyabiashara na mkazi wa Kifuru. Wengine ni mkazi wa Oyster Bay na mfanyabiashara Godwin Mafikiri, raia wa Sri Lanka Jagath Wellalage na Santhush Hewage mwenye umri wa miaka 25. Wakili Davies alidai kuwa washtakiwa walikamatwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Julai mosi mwaka huu katika bandari kavu ya Said Salim Bakhresa iliyopo eneo la Sokota, wilaya ya Temeke. Washtakiwa kwa pamoja waliingiza sampuli zenye uhusiano na dawa za kulevya. Upelelezi wa kesi hiyo bado hujakamilika na kwamba upande wa mashtaka umeomba mahakama iwapangie tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.